Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu Jifundishe Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tukitizama amali nyingine ambayo kwamba ni bora na ni vizuri uifanye katika haya masiku 10 ni at-takbiru fi ashri Dhulhijja sunnatun muakkada, kuleta takbir, kumtukuza na kumtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku 10 ni sunna iliyokokotezwa, iliyosisitizwa, iliyo na nguvu kabisa. Wadalilu fi'lu Ibn Umar wa Abu Huraira, na dalili yake ni kitendo cha Sayyidina Umar na Sayyidina Abi Huraira, na hao wote ni masahaba wakubwa mbele ya Mtume Muhammad. Annahuma, hawa wawili, kana, walikuwa yakhrujani ila suqi, wakitoka majumbani mwao wakielekea sokoni, fi ashri Dhulhijja, katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, fayukabbirani, wakipiga takbir, wayukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu wakiitikia kupitia takbiri zao. Bimaana wao walikuwa wakitoka majumbani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Zilipoingia siku 10 wanaanza kuleta takbira kama hii na watu wakiitikia pamoja na wao. Kwa hivyo ni sunna ndugu zangu, zinapoingia Dhulhijja nyumbani, hata kama hutoleta wewe, basi weka TV ilete zile takbir, ilete zile takbir, kwa sababu ni sunna ya kumhimidi na kumkatasa na kumtakasa na kumtukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tumuomba Allah tuafikie katika kumtangaza na kumdhukuru inshallah katika haya masiku 10. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.